Timu zetu nne za taifa zipo kambini na nikizitaja ni timu ya Taifa Stars, timu ya Twiga Stars ya wanawake, Ngorongoro Heroes, timu yetu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 na timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17. Labda ningependa kueleza kwamba kwa kitendo cha timu zetu zote za taifa kuwepo kambini ni jambo kubwa sana kwetu sisi TFF, na kama nchi pia ni jambo kubwa sana kwa timu zote kuwepo kambini. Na hizi timu kuwepo kambini, tungependa tutoe shukrani za dhati kwa wadau wetu ambao wanafanya kazi pamoja na sisi na wanazitakia mema timu hizi. Nikianza na mdhamini Serengeti Premium Lager, tunawashukuru sana kwa kuendelea kutusupport timu zetu. Pia ningependa tutoe shukrani za dhati kwa Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa kutupa kambi ambapo timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ipo kambini pale Mlalakuwa, na timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes ipo kambini pale katika hoteli ya Ndege Beach. Tunashukuru sana, sio jambo dogo. Hizi timu zina gharama kubwa kuziweka kambini. Kuna gharama za kila siku kambini, pia kuna gharama za safari. Kwa hiyo tunakaribisha Watanzania, mashirika mbalimbali, makampuni mbalimbali ambayo yana nia njema na timu zetu, basi wajitokeze kutusaidia katika kufanikisha malengo ya timu za taifa kwa kila namna wanavyoweza, kwa hali na mali. Timu zingine hazina udhamini kabisa, kama Ngorongoro Heroes haina udhamini kabisa, na vijana chini ya miaka 17 haina udhamini kabisa. Nikimaliza hayo, ningependa kuzungumzia mashindano mbalimbali ambayo timu hizi zitashiriki. Timu ya Taifa Stars inatarajiwa kucheza michezo miwili ya kirafiki katika kalenda ya FIFA, ambayo kalenda ya FIFA ni kuanzia tarehe 19 mpaka 27 mwezi wa 3. Kwa hiyo tunategemea kuwa na mchezo wa kirafiki na Algeria utakaofanyika pale jijini Algiers siku ya tarehe 22 mwezi wa 3. Na baada ya mchezo huo tunategemea kuwa na mchezo nyumbani ambapo timu yetu ya taifa itacheza na timu ya taifa ya Congo DRC hapa National Stadium. Tunafahamisha Watanzania na kuwakaribisha kuishangilia kwa wingi kwa kadri utakavyoweza katika michezo hii ili iwe maandalizi mazuri ya timu yetu kwa michezo ambayo itafuata baadaye ya kimashindano. Timu ya taifa ya Twiga Stars, timu ya taifa ya wanawake imeingia kambini hostel za makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT Mlalakuwa na inajiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika kwa wanawake za AFCON 2018 ambazo zitafanyika nchini Ghana. Timu ya Twiga Stars itacheza mechi ya kimashindano na Zambia au maarufu kama Shipolopolo siku ya Aprili 4 mwaka 2018 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tunawakaribisha sana Watanzania kuiunga mkono na kuja kuishangilia, na mchezo wa marudiano utafanyika Aprili 8 jijini Lusaka, Zambia. Mshindi wa jumla wa raundi hii kati ya Twiga Stars na Shipolopolo atacheza na mshindi kati ya Namibia na Zimbabwe, mchezo ambao umepangwa na CAF kufanyika mwezi Mei, na basi atakayeibuka mshindi atafuzu moja kwa moja kwa ajili ya fainali za mataifa ya Afrika kwa wanawake, mataifa ya Afrika kwa wanawake. Timu ya Ngorongoro Heroes, hii timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 inatarajiwa kucheza michezo miwili ya kirafiki ya kimataifa. Mchezo mmoja utakuwa dhidi ya Morocco na mchezo mwingine utakuwa itawavaa Msumbiji, kabla ya kucheza mchezo wa kimashindano kupambana na timu ya DRC Congo katika mchezo wa kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 20. Mchezo kati ya timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 20 na Morocco utachezwa Jumamosi wiki hii tarehe 17 uwanja wa Taifa, na mchezo dhidi ya timu ya taifa ya vijana Msumbiji utachezwa siku ya Jumatano wiki ijayo tarehe 21. Michezo yote itachezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Pia ningependa kutoa taarifa ya mchezo wa kuwania kufuzu fainali za AFCON Under 20, ambayo hii michezo ya kirafiki ni katika kujiandaa na mchezo huu. Mchezo utachezwa tarehe 31 Machi dhidi ya DRC Congo, na mchezo utachezwa katika uwanja wa Taifa vile vile. Mchezo wa marudiano utategemewa kufanyika baada ya wiki mbili toka tarehe 31 Machi na utafanyika Kinshasa, Congo. Ningependa kutoa taarifa kuhusu timu ya taifa ya Under 13, labda mjawahi kuisikia. TFF tunaandaa timu ya taifa ya Under 13, ambapo tunaweka utaratibu sahihi wa kupata kikosi cha timu ya taifa kwa vijana wenye umri huo kwa ajili ya kuwaandaa kwa mashindano mbalimbali baadaye. Tunaanzia hatua ya chini. Tunategemea kuwa na mchezo wa kimashindano wa timu ya vijana chini ya miaka 13 toka Tanzania bara na Tanzania visiwani, ambapo tutatangaza tarehe hivi karibuni. Hii ni katika kutoa nafasi kwa walimu kuchagua wachezaji wenye vipaji ambao wataunda kikosi hicho cha timu ya Under 13. Lakini vile vile ningependa kutoa taarifa, hii timu ya Under 13 itakwenda kucheza Ubelgiji mwezi August katika mashindano ambayo yanaandaliwa pale Ubelgiji, ambapo hushirikisha timu 10. Naweza kusema ni kama yako kwenye taswira kama Euro, yanashirikisha timu 10 ambapo majority ya timu nyingi zinatoka Europe, lakini huwa wanachukua timu moja kutoka Afrika, timu moja kutoka Amerika Kusini, timu moja kutoka Asia. Kwenye haya mabara mengine wanashirikisha walau timu moja na timu kutoka Europe. Kwa hiyo ni mashindano makubwa, kwa jina lao wanaita Under 13 B Back Competition, na ni mashindano mazuri kwa vijana wetu wa Under 13 kuanza kujiandaa kuelekea kwenye maisha ya kuwa professionals. Baada ya taarifa hiyo, ningependa nitoe taarifa kuhusu kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup. Mnakumbuka tulifanya draw ya Azam Sports Federation Cup na tulitangaza kwamba tarehe za kuchezwa, kalenda ya michezo hiyo ni mwisho wa mwezi wa tatu. Hatua ya robo finali mechi zitaanza siku ya Ijumaa Machi 30, ambapo kutakuwa na mchezo mmoja katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Wenyeji Stand United watakaribisha Njombe Mji. Mchezo utachezwa saa 10 jioni. Machi 31 kutakuwa na michezo miwili. Tanzania Prisons watakuwa wenyeji wa JKT Tanzania na mchezo utachezwa saa 8 mchana katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Huku saa 2 usiku katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Azam FC wakiwa wenyeji wa Mtibwa Sugar. Siku ya Jumapili Aprili mosi mwaka 2018 kutakuwa na mchezo mmoja. Singida United watakuwa wenyeji wa Young Africans katika uwanja wa Namfua mjini Singida. Mchezo huo utachezwa saa 10 jioni. Asanteni. Karibu.